Simama na miguu yako, nyosha mikono yako juu. Rejelea maneno haya nyuma yangu. Fungua moyo wako. Rejelea maneno haya nyuma yangu. Ni Roho wa Bwana ndiye anaenda kukufungua. Sema, Bwana Yesu, naachilia moyo wangu kwako. Naachilia nafsi yangu kwako. Vile nilivyo, najiachilia kwako mbele za uwepo wako. Ee Roho wa Bwana, ufunguaye vifungo kwa maisha ya mwanadamu, ufunguaye vifungo kwa kizazi, kwa familia, kwa ukoo, nimeachilia moyo wangu kwako, unifungue vifungo vyote vilivyofungwa kwa maisha yangu. Leo ninakuamrisha Roho wa Mungu upenye ndani ya maisha yangu, ufungue vifungo kwa damu yako Yesu. Ninakiri kufunguliwa, ninakiri kufunguliwa katika jina la Yesu. Kiri sasa kufunguliwa, kiri kufunguliwa, kiri sasa kufunguliwa, kiri kufunguliwa, kiri kufunguliwa. Achilia roho yako inafunguliwa in the name of Jesus. Achilia roho yako. Kuna mambo yanafanyika katika roho. Achilia roho yako inafunguliwa. Huduma inajazwa mafuta ambayo haitawaisha tena milele. Moto unawashwa kwa roho yako ya huduma na maombi. Unawashiwa moto na mafuta, unajazwa nguvu, vifungo vinalegezwa. Unastahili umbebe Yesu, si hawa ambao wamekubeba, si hawa ambao wamebeba maisha yako. Unastahili ubebe Yesu. Achilia moyo wako. Hiyo mizigo yote itwaliwe iwekwe chini, yote itwaliwe iwekwe chini katika jina la Yesu. Itwaliwe iwekwe chini yote. Anasema njoni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo. Asante Roho wa Bwana anayetenda maajabu. Asante Roho wa Bwana kwa mama yule. Asante Roho wa Bwana kwa kijana yule. Maana umesikia kilio, maana umesikia kilio, maana umeona yale machozi. Asante kwa mzee yule, maana umeona machozi yake. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya mtoto yule. Asante kwa ajili ya msichana yule. Asante kwa ajili ya mvulana yule. Asante kwa ajili ya mzee yule. Asante kwa ajili ya mama yule. Maana umeona kilio na machozi. Umeona Bwana Yesu, uliona tangia zamani ukamtuma Musa katika mji wa Misri, maana uliona uonevu. Asante Mfalme, asante kwa kuwafungua, asante kwa kuwafungua, asante kwa uweza wako, kwa utukufu wa jina lako. Tenda mapenzi yako Roho wa Bwana, itimie, itimie kila yaliyoandikwa kwa maisha ya mwanadamu yakatimie, sio ambayo anapitia leo. Kila mizigo ipotee, ishukishwe chini. Mizigo ya magonjwa, tumbo inajaa, uelewi ni nini kinaendelea. Hizo gesi za kimapepo kwa tumbo zitolewe in the name of Jesus. Uvimbe uko nayo masikio kwa tumbo ya mtu, katika jina la Yesu aliye hai, uyeyushwe na nguvu za Bwana. Vyakula vilivyolishwa kwa tumbo vikasababisha magonjwa, in the name of Jesus, vitapikwe, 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 vitapikwe. Iwe ni nyama zililishwa mtu kwa ndoto, itapikwe in the name of Jesus. Asante Bwana kwa kufungua wanao.
Na kuwaweka huru. Achilia moyo wako, utajazwa nguvu tu. Vile umefunguliwa unajazwa nguvu, unajazwa nguvu na mafuta ya Roho Mtakatifu. Hautadharauliwa tena. Roho iliyozimia iamshwe, huduma zilizokufa zifufuliwe. Asante Jehova, asante Mungu uliye hai, asante mfalme wa falme, asante uliye hai. Achilia tu moyo wako, inatendeka, inatendeka tu, inatendeka tu, inatendeka tu. Achilia tu moyo wako, simwekee mipaka Roho Bwana, itendeke tu. Achilia tu moyo wako. Mungu ukutana na wanadamu, akutane na wewe, akutane na kilio cha moyo wako, akutane na yale yanayoendelea kwa mwili wako, akutane nayo. Uso wa mfalme wa falme, Simba wa kabila ya Yuda, Yesu mwana wa Mungu. Si haki uwe hivyo, si haki uwe hivyo, si haki uwe hivyo, si haki uwe hivyo. Kisasi ni cha Bwana. Hakuna vita asivyovijua Bwana, hakuna vita asivyovijua Bwana, hakuna maisha asiyoyajua Bwana unayoyapitia. Roho wa Mungu, tenda miujiza kwa maisha ya wanao, kwa mwili wa mtu, tenda miujiza kwa maisha ya mtu, tenda miujiza kwa maisha yako. Achilia roho yako, natakaswa maisha yako yote yanatakaswa tofauti, yanatakaswa tofauti, unavikwa mavazi tofauti. Roho wa Mungu akufinike, akufinike. Nani kama wewe Yesu? Oh, nani kama wewe Yesu? Roho Bwana akuhudumie, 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 ahudumie. Mahali imekuwa ni masumbufu, ukiwaza unashindwa kufanya nini. Roho wa Bwana ahudumie hiyo anga, ihudumiwe. Watesi wanalipizwa hayo mateso mchana wa leo, yanang'olewa kwa kizazi chako, kwa ndoa yako, kwa watoto wako, kwa maisha yako, yanang'olewa, inavikwa mtesi wako. Rehema ya Mungu ni ajabu na ni kuu mno. Asante Roho wa Bwana kwa kutupa sikio mchana wa leo. Asante Mfalme kwa kutumulika uso wako. Maisha ya mwanao huyu itakasike kuanzia mchana wa leo, in the mighty name of Jesus Christ. Itakasike completely in the name of Jesus Christ. Takasika mwili, utosi mpaka wai, katika jina la Yesu. Kila uchawi upukutike, ng'oke na uenende kuzimu. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Vifungo na vikatakata vyote kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu.
Kila chain, vifungo, kamba katika jina la Yesu. Uchawi uliotupwa wote kwa anga, funguliwa in the mighty name of Jesus. Wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru. Kila pingu zote, nyororo zote, wekwa huru. Tosi mpaka wai, damu ya Yesu. Funguliwa, funguliwa uchawi, uchawi wa Kitui, in the mighty name of Jesus. Funguliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bye bye na uenende. Kwaheri, vifungo vyako nimezifungua zote. 5, 6, 7. In Jesus' mighty name. Free. In Jesus' name. Bwana akutane na mwili huu. Funguliwa kila kifungo kilichofungwa kwa maisha. In the mighty name of Jesus. Funguliwa mwili mzima, tumbo, kizazi, ndoa. Takasika kwa damu ya Yesu aliye hai. Takasika. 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 Takasika kwenye vifungo. Mavazi ya laana, mavazi ya uchawi, mavazi ya karama za watu waliotamka maneno. In the name of Jesus. Inayotawala kwa uovu ndani ya maisha. In the name of Jesus. Funguliwa. I set you free. In the name of Jesus. Free. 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 In Jesus' name. Nimeng'oa hiyo vifungo vyote na magonjwa. Hiyo liar demon. Nimeng'oa vitu zako zote in Jesus' name. Na ninaachilia moto mwili mzima katika jina la Yesu aliye hai. Hamtawahi kaa kwa mwili in Jesus' mighty name. Nafungua kila kifungo kilichotupwa ndani ya mwili huu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa moyo, kwa kifua, tumbo kujaa, in the name of Jesus. Funguliwa na nguvu ya madhabahu hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kuhema kusikokuwa kwa kawaida, kwa kiuchawi na shida ya moyo kufura, in the name of Jesus, toka na mwachilie. Nafungua hizo vifungo zako zote. Mwisho, Roho Mtakatifu wa Bwana, neema yako toshe ndani ya mwili huu. Mwisho wa mizigo hii in the name of Jesus. Yeyote aliyefanya hivi ni haki wapokee mateso watesi wetu in Jesus' name. Na achilia mfalme neema yako chema nawe, kila kifungo kilichofunga kwa maisha popote pale alipobeba imani kufunguliwa, funguliwa in the mighty name of Jesus. Asante mfalme, asante kwa uweza wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa ukuu wako, asante maana unaweza, asante maana unaweza, asante maana hakuna alikushindako, asante kwa ukuu wako, asante maana unatenda ya ajabu, asante maana unafungua permanent in the mighty name of Jesus. Asante kwa ukuu na nguvu zako, asante kwa uhuru wa wanao hao, asante kwa uhuru wao in the name of Jesus. Nafungua vifungo vyote na uwekwe huru in the name of Jesus. Damu ya Yesu ioshe na kutakasa in Jesus' mighty name. Bwana Yesu, kila mchawi anayetesa mwanao huyu nampiga kwa damu yako Yesu, in the mighty name of Jesus. Mwachilie huyo mchawi na uenende, mlete hapa madhabahu. Wewe ndio ulikuwa na vita na yeye, nimekuona tangia pale ulikuwa unajaribu mitego yako. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, nafungua maisha ya mwanao huyu in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Hii ndio ulikuwa na haja na yeye.
Achilia saa hii. Achilia kabla ning'oe hizi vifungo nikulegeshee mwenyewe, mwachilie. Wewe ndio ulikuwa na haja na wewe umefunga vifungo za ndugu zake. Toka na mapema na uenende. Toka na mapema na uenende. Maana nakufunga milele, utawahi fanikiwa na maisha yako na watoto wako wote. Nakufunga milele. Achilia. Tena unasema ni ndugu zake, kwa nini asiwatetee? Hizo vifungo nazitoa zote sahihi, na ninakufunga wewe mchana wa leo tu, nakufunga leo mchana huu, dakika hii, uko uliko, uko uliko, kuna nguvu inashuka toka mbinguni inakupiga, inakupiga hiyo nguvu, inakupiga hiyo nguvu, inakupiga hiyo nguvu. Pigwa na nguvu za Mungu chini, shiwa na nguvu, shiwa na nguvu, shiwa na nguvu. Nguvu zako ziishe in the mighty name of Jesus, ziishe. Inua mikono yako na uende sahihi. Inua tu. Umejaribu nguvu zako tangia kitambo, umekuona. Toka na uende sahihi. Achilia hiyo hayo familia. One. Mwachilieni mikono yake anende. Aka na uende. Inua tu mikono na uende. Anza. Roho wa Bwana anawafungua. Waachilie saa hii, maana nakufunga. Weka mkono kwa tumbo hapo. Na kupiga na ugonjwa utawahi amini. Ndio muone vile kizazi kinakombolewa hapa. Mfungeni hiyo mtu. Bwana ye. Sogea mahali hapa nikuombee. Oh. Inueni mikono yenu juu. Bwana Yesu, nafungua kila kifungo kilicho ndani ya mjeule wako huyu. Na kifungua in the mighty name of Jesus. Funguliwa. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Na achilia damu ya Yesu itakase mwili wote, itakase kila kifungo mahali kilisimama kama pembe na utawala. Pigwe na nguvu za Mungu aliye. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Funguliwa. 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 In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. Kila kifungo kilichofunga mwanao huyu pamoja na mzee wake, na achilia nguvu zako. Funguliwa. Popote alipo mzee afunguliwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mwili huu ufunguliwe. Ewe kifungo unayening'inia kwa tumbo lake, funguliwa in the mighty name of Jesus. I set you free. Nafungua kila kifungo cha giza in the mighty name of Jesus. Funguliwa. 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 In Jesus' mighty name. Yes. Kila kifungo kilichofunga mwili huu, Simba wa kabila la Yuda unayefungua maisha na mwili wa mtu, ninaamrisha kuanzia sasa, toka kwa mwili wake. Ewe mtesi, mateso haya ninayaregesha kwako by fire. Ulimfunga muda mrefu, ila zamu imefika. Funguliwa. Yesu mwenye haja na huu mwili. Funguliwa.
Mwisho wa mateso. Mwisho. Roho wa Mungu, beba mizigo hii. Beba matatizo haya. Beba, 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 beba. Hatujui kuomba ipasavyo, ila wewe utusaidia kuomba kusikoweza kutamka. Beba, beba, beba kilio hiki. Kilio kibadilishwe kuwa kicheko. Yes. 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 Jangwa ibadilike. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Bwana unayefungua. Asante Roho Bwana unayefungua. Huu moto ufungue maisha yako yote. Huu moto ufungue anga. Huu moto ufungue. In the name of Jesus. Funguliwa. Funguliwa. Umekuwa kama photocopy. Funguliwa. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Roho wa Mungu. Roho wa Mungu mwenye nguvu. Yes. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Huu moto ufungue maisha na anga zote, hata kwa mzee wako popote alipo. Afunguliwe.
Ndugu yenu wapi jirani mtikosa sagale.
Afunguliwe. Afunguliwe. In Jesus' mighty name.
Kwenda kwendahi sinisinya niko kwendahi kuno
Zamu yako imefika. Zamu yako imefika.
we kwendahi
Na kupeleka kuzimu sahihi.
kanga emtinisikira musini
Achilia hiyo familia sahihi.
usanisogoze
Achilia familia sahihi. Kabla upigwe na jeshi la mbinguni. Achilia familia sahihi. Achilia familia sahihi.
mbona nanilazimisha we
Achilia familia sahihi.
unaomarirani kwani
Kwa nini unawatesa?
haki yangu ba
Ni haki yako. Na wahitaji mpaka unawatesa. Leta microphone.
unanuza
Unawahitaji mpaka unawatesa.
naivutsa nipani nifutse kwani vyakamnisikira nani pale nifutse
Kwa nini unawatesa?
kwani malani
Kwa nini unawatesa?
kwani
Kwa nini unawatesa? Mbona utesi wako unatesa wenzako?
nani wangu mimi ni atese
Eh. Kwa hivyo ni haki utesa wenzako? Wateswa leo.
mama meyo kwa chinichira mimi ngoja watese
Kwa hivyo uliachiwa watese. Shika microphone.
we wewe
Waanza leo kuteswa. Unaanza leo kuteswa. Na badili ya mateso umewatesa wa familia. Na nimeregesha kwako na watoto wako. Ionekane kwamba yuko Mungu. Kabla nitupe vile vifungo nivitoe huko. Ninawafungua huko. Nawafungua huko. Umefungwa wangapi kwanza? Umefungwa wangapi? Rosi. Wangapi?
saba
7. Number 7, number of rest katika Biblia. Unajua hiyo? Malaika wa Bwana anashuka. Malaika wa Bwana anashuka.
unanimerera unanivura jasho
Malaika wa Bwana anashuka. Anza kuachilia sasa hivi.
Munanikira jasho na wabomola rosi
Umekaa wapi hapa? Hapo umekaa wapi hapa? Hapa.
Wewe msiniguze.
Hapo umekaa wapi? Utashikwa hapa, hii miguu umefunga vizuri. Ngoja ukamatwe huko chini. Utaenda sasa hivi.
Na hapo mgongo
Kamata.
wewe unakengwaniyo unakengwa
Kamata. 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 Wekeni chini, leteni hapa. Achilia sasa hivi. The blood of Jesus. Wewe ndio utakuwa mfano kwa wenzako. Wewe ndio ya kufanya mfano wao wachawi wenzako wote wanaoroga watu. Weka hapa. Mweke chini.
Unanumiza magulu, mbona mnemerera ndani? Munanumiza magulu
Sikiza hii. Sikiza hii. Toka na uende sasa hivi.
nendehi nendehi
Waachilie hao watu. Waachilie kabla niwafungue na nikufunge wewe.
unaweza
Waachilie sasa hivi. Waachilie sasa hivi. Ngoja uone ile roho ya madhabahu hii. Yule malaika wa Bwana aliye juu ya madhabahu hii. Mwekee mkono kwa tumbo Mama Joshua. Huyu ndo tunampiga na ugonjwa wa tumbo mchana wa leo. In the name of Jesus.
mkono tumboni, uso mkono tumboni, unanilumiza, unanisikira, unanilumiza.
Ondoa microphone. In the name of Jesus. Usiweke microphone. Tosha. Tosha. Toka na uende sahihi. Enda ukafunge watoto wako kwa damu ya Yesu aliye hai.
Newala nyota zao
Wala nyota zao ukazificha wapi?
zote wambirweni sasa leni kakangu kera oh,
Ukazificha wapi hizo nyota? Ulizificha wapi? Leo naziregesha hizo nyota.
unacheza na nyota
Leo naziregesha hizo nyota.
watengeneza nemusa
Hey. Nani mwenye ulimwendeleza nyota zao? Ulimwendeleza nani hiyo nyota yao?
nemusa tema meyao
Ukamuondoa pia.
kwa mama yao
Oh, na nani mwingine anaendelea na nyota za hao watu?
namba
Hizo nyota walizoziiba umezifanyia nini? Maendeleo gani?
ziziuriza tu
Oh. Unajua Yesu?
kwani unomandiani kwani wonomandiani
Unamjua Yesu? Yesu ni Bwana, ndiye yuko mahali hapa.
wako
Kwako anakuwa Bwana leo.
hiko
Nyota zianze kutafutwa. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama
hiko oh hiyo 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 sasa mchana sasa wamirawo unamaanisha noni
rohoni, ni salama rohoni,
eh? Unamaanisha noni mirawo
salama
sasa kubembeleza kama noni
rohoni.
sikira wewe
Wewe nani wewe?
mimi mnimanye
Nani wewe? Nataka nikujue nani wewe?
mjanipa
Nani?
mimi
Wewe unaitwa nani jina lako?
kana nimeandimiana
Hujui jina lako? Unaitwa nani jina lako?
kunimaya kani ambalo pasta wewe ni unarimaya lazima pasta kana maya mazina gatu kurimaya ra ha ha nijuaje nakwambira kwa
Sijakujua bado. Oh. Wewe sikujui nani wewe? Wewe nani? Wewe ni nani?
emona nifose
Wajua uko wapi hapa?
nini hata nirare hano kwani kumafanyia
Wapi? Hapa uko madhabahu yako hapa ya Mungu. Hii madhabahu uko nayo ni yako hapa.
nikangu madhabahu
Hapa utamwona yule mwenye madhabahu hapa. Nani wewe?
mimi sasa
Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani?
umbea mna umbea usaho
Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani jina lako?
uzacho
Haya, sema. Unaitwa nani? Sema haraka kabla nikuwekee microphone. Sema unaitwa nani? Sema Heri useme, maana leo sina urafiki na wewe.
Bandiwani.
Wewe niangalie vizuri tu.
Diwani.
Niangalie vizuri tu.
Diwani.
Unaitwa nani?
Nakumanya chohe ndakumanya.
Wanijua mpaka kwetu.
Owe.
Ehe.
Tony kiti we.
Ehe.
Tony.
Na wewe ni nani? Heri nijue na mapema, maana utanijua vizuri. Shika.
Mnero dzina rina umanya.
Unaitwa nani? Wewe jina lako unaitwa nani? Mchawi. Umefunga watu wote leo na kufunga hapa.
Kate baba yaonekana magumu. Namulasa.
Najua umewafunga wote.
Namuruka vibaya.
Wewe unaruka usiku.
Namulasa.
Leo hautaruka usiku wewe. Nani jina lako? Sema. Jina lako nani?
Siwezi.
Huwezi. Anza kuwafungua.
Alafu
Anza kuwafungua. Anza kuwafungua.
nikiro wako.
Nifunge mimi kama utaniweza.
Benoza kukuzima
Haya, anza kumzima. Anasema nataka kumzima. Ondoka hapa nione vizuri.
Kukuzima ukani unanipira jambo Ema chirani Abe sawa.
Wewe shika huko. Haya. Hawezi kuachiliwa hapa.
Ona ntusandeni.
Ninakuamrisha uachilie, maana ninawafungua kwa lazima.
Unantusandeni.
Mara ya kwanza nilikutoa na sasa umerudi tena kuwafungua. Yule wa form 4 ulimfungua, alifunguliwa akaenda akafanya mtihani.
Imwaze.
Sasa bado unashika tena wengine. Unastahili kufa wewe.
Beyungangari.
Maana nilifunika na moto.
Mtihani. Yariwe pasi hereze.
Alipasi vizuri maana nilifunika na nguvu za Mungu.
Au kama pasi.
Sasa wafungue maana na kufunga wewe na ninawafungua wao.
Yeah.
Anza kuwafungua sasa. The blood of Jesus and the power of the Holy Spirit. Nafungua wa kwanza. Hiyo nyota mahali kwenye uliwekwa. Unaishi kuteseka, kumbe zimewekwa mahali zimetulia. Tolewa huko nyota. Malaika wa Bwana, anza kutafuta. Tafuta. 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 Hakuna fumbo kwa mchawi litaweza kufumba mbele za uso wako Bwana, asionekane. Tafuta nyota popote kwenye uliwekwa. Tafutwa, tafutwa. Roho wa Mungu, tafuta kwa moto. Zishike moto hizo nyota. Moto, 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 zitolewe. Zitoke, zitoke, zote zitoke. Na zichukua sasa.
It's okay.
Ya wa kwanza, ya wa pili, watatu.
It's okay.
Ina mikono ile juu yote. Asante Roho wa Bwana kwa kurudisha nyota ya vijana. Mwachie mikono. Asante Roho wa Bwana kwa kurudisha mikono kwa ajili ya kuachilia nyota zao. Wa kwanza, pewa nyota yako. In the name of Jesus. Pokea nyota yako wa kwanza. Wa pili, chukua nyota yako ikufae. In the name of Jesus. Pokea nyota yako. Watatu, nakuregeshea nyota yako. Tena huyu watatu nyota yake inakwenda nje. Pokea nyota yako.
Kenda ye wangangana.
In the name of Jesus. Umesikia?
Wangangana yena.
Sasa anaenda. Pokea nyota yako milele.
Wangangana ye kabjimshinda. Kwenda the training yuyu.
Naichukua leo popote ulipoweka.
Hey.
Unasikia hiyo? Nimesema watatu ndiye alikuwa anaenda nje.
Wakwenda.
Anasema aling'ang'ana aende nje.
Ngoja nini wapi? Ngoja nini wapo uondo kidogo.
Sitaki urafiki na wewe, shika mikono.
Hey, wangangana yuyu kwenda training la mimi
Tumefika number 3. In the name of Jesus.
Naidera.
Number 3.
Naidera.
Anga za nje zilifunguliwa kwa madhabahu hii.
Oh.
Nafungua anga yako ya nje kuanzia leo.
Oh.
Vile Roho wa Bwana ulivyofungua watu namba 2 wameenda nje kwa nguvu za madhabahu hii. Nyota yako ninaichukua mahali ilipozikwa. Yes. Rudi, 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 rudi nyota. Rudi, rudi, rudi. Haya, pokea mwenyewe. Macho mikono achukue nyota yake. Chukua ndio hiyo. In the most high name that is above the whole name. The name Jesus Christ.
Wanne, chukua nyota yako. Chukua nyota yako. Zimefunguliwa zote, ndizo zinaning'inia. Pokeeni nyota ndio hizo. Zimeachiliwa zote, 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 zote. Zote, piga Yesu makofi, zimeachiliwa. Ndio hizo zinakuja. In the mighty name of Jesus. Ndio hizo. Ndio hizo. Yes. Haya, kwa heri. Asante Roho Bwana mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, utukufu na uwezo ni wako. Pokea nyota yako. Bado wa mwisho anachukua mwenyewe. Oh, hii ya mwisho ni kubwa. Ni kubwa hii nyota. Ni kubwa. Chukua, ni yako ulipewa na Mungu. Chukua, ni yako ulipewa na Mungu. Ni yako ulipewa na Mungu. Ilipewa ikae ndani ya huo mwili, si ndani ya mchawi. Itolewe huko kwa mchawi. Itolewe. Ni kubwa hiyo nyota. Itolewe kwa huyo mchawi. Hiyo. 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 Hautafunguliwa. Ichukue nyota yako. Wataka kwenda kuchukua? Enda. Wataka kwenda kuchukua? Oh. Anza kuenda ukaichukua uregeshe. Pigia Yesu makofi. Kachukue. Kaichukue mahali kwenye ule huko. Haya. Mwisho. Amebebwa na nguvu za mbingu aenda kuichukua. Haya, iregeshe. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mwisho. Mwisho, inuka uje. Inuka uje. Inuka uje. Anaileta hiyo nyota. Ni kubwa. Oh, salama rohoni mwangu. Nyota inarudishwa na mwenyewe. Huyo kijana ataenda mbali. Mpe mwenyewe. In the name of Jesus. Ivae kwa mwili wake. Ivae kwa mwili wake. Ivae kwa mwili wake. Ivae kwa mwili wake. In the name of Jesus Christ. Pokea nyota milele. Yes. Inua mikono sasa uachilie. Maana hata usipoachilia nimewatoa mikononi mwako. Hawako, waangalie kwa runinga zako kama utawaona. Washatolewa. Washatolewa. Anasema amechoka. Amepigwa na nguvu za Mungu mpaka amechoka. Mwekee mkono kwa mgongo. Sasa tunapiga mchawi na ugonjwa wa mgongo. Kwa vile uliiba nyota za hawa na kuvunja vunja mgongo wako kwa damu ya Yesu aliye hai. Hii shida ya mgongo haitawahi pona milele mpaka unatembea ukiwa abnormal, umeinama inama. In Jesus mighty name I set you free kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. In Jesus name. Inuka. Inueni mikono yenu juu. Bwana Yesu, nafungua kila kifungo ndani ya maisha ya mwanao huyu. Kila kifungo nakifungua in the name of Jesus. Kiwa kinatesa anga iwayo yote ile, itafutwe, itafutwe, itafutwe kwa maisha yake. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Funguliwa in the mighty name of Jesus. In Jesus name. Bwana Yesu, nafungua kila vifungo ndani ya maisha yake. Popote pale Roho Bwana uonaye sirini, wewe huona yote. Natangaza kufunguliwa in the name of Jesus. I set you free. Bwana Yesu, nafungua maisha yake kwa kila kifungo kilichofunga maishani mwake, iwe ni magonjwa, iwe ni kifungo chochote kile, in the mighty name of Jesus. Huu moto ufungue hizo vifungo. Huu moto ufungue vifungo. Huu moto ufungue vifungo. Huu moto ufungue vifungo. Moto. Moto. Huo moto ufungue vifungo. Mwili wote ushike moto.
Wote. Kweli, the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu na nene. Vifungo vimeshika moto vyote. Kweli vimeshika moto. Mwili unakombolewa utosi mpaka wayo. Kweli, bye bye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus' mighty name. Mwisho nimefunga, nimefungua. Wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru, wekwa huru. In Jesus' mighty name. Mlete hapa madhabahuni. Bwana Yesu, nafungua kila kifungo kilichofunga maisha. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Vifungo vya maneno, vifungo vya uchawi, laana, mizimu. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Funguliwa in the name of Jesus. I set you free. Nafungua kila nira na vifungo vyote vya giza. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Wekwa huru kwa damu ya Yesu. Wekwa huru. I set you free in the name of Jesus. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu haina uhusiano na mapepo wala uchawi. Ifanye vita kwa maisha yako. Ifanye vita. Damu ya Yesu ifanye vita. Ifanye vita. Ifanye vita. Ifanye vita. Ifanye vita. Piga maroho ya giza. Pigwa nguvu za giza. Toka. Toka. Toka na wile. Toka. 1, 2, 3. Na kutoa kwa lazima. 4, 5, 6, 7. In Jesus' mighty name. Mwisho. Free. In Jesus' name. Free. Nimeng'oa kila kitu. Waliokuwa hai, mauti wote. Pokea uhuru wako. In the name of Jesus, I set you free. Kila kifungo na kipiga kwa damu ya Yesu. Kila kifungo, damu ya Yesu pige vita. In the name of Jesus. Funguliwa in the mighty name of Jesus. Funguliwa in the mighty name of Jesus. I set you free kwa damu ya Yesu aliye hai. Na kufungua in the mighty name of Jesus. Huu moto usafishe mwili wote. In Jesus' mighty name, I set you free. Nawasha moto mwili wote. In the name of Jesus. Moto. Moto. Moto ukate vifungo vyote. Moto ukate vifungo vyote. In the name of Jesus. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. I set you free in Jesus' name. Bwana Yesu, namfungua mwanao kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani. Kutoka utosi mpaka wayo mpaka nyota yake. Namfungua kuanzia sasa. In the name of Jesus. I set you free. Hata kwa mzee wake. Funguliwa. In the name of Jesus. In Jesus' name. Bwana Yesu, namfungua mwanao kwa kila kifungo kilichomfunga hana upana na urefu. Funguliwa in the mighty name of Jesus. I set you free. Bwana Yesu, namfungua mwanao kuanzia sasa, nina anoint huduma na karama za rohoni katika jina la Yesu. Kila magonjwa yanayoning'inia kwa mwili wake, funguliwa in the mighty name of Jesus. Wekwa huru katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, naachilia neema yako ndani ya mwanao huu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Atakavyoona ndivyo apate nguvu za kupigana katika roho. Pokea silaha za mbinguni, damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu.
Uangushe falme za giza, wachawi hata wakija maelfu uangushe. Jina la Yesu lifanye maajabu kwa maisha. In the name of Jesus. Nina anoint hii huduma ipae kwa viwango vya ajabu. In the mighty name of Jesus. Nina anoint hii huduma, special anointing. In the name of Jesus. Utukufu wa Mungu kuvike ndani yako. Yes. Utukufu wa Mungu uvae ndani yako. Uwe macho kwa familia mpaka katika nyumba ya Bwana. In Jesus' name. In the name of Jesus. Nafungua kila vifungo vyote kwa damu yako Yesu. In Jesus' mighty name. Father, I pray. Bwana Yesu, namweka huru mwanao huyu kwa kila kifungo kilichofunga maisha yake. Akubebe wewe, Simba wa kabila la Yuda. Awe chombo kwa familia. In Jesus' name, I set you free. In the name of Jesus. Shika na nguvu na uende. Nyoka. Nguvu zako ziishe, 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 ziishe. Naona hizo nywele sana. Hizo nywele hizo. Hiyo ni alama gani hiyo? Na kuchoma moto sasa hivi. Nenda. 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 Kwai! Mlaze hapo chini hapo mwachilie. Haya, ondokeni. Ondokeni mwachilie. 1 2 3 4 5 6 7. Nje. In Jesus' mighty name. Toka pia wewe. Enda. Mwache, naenda. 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 Moto ndio huu. Moto ndio huu. 1 2 3 4 5 6 7. In the name of Jesus. Mwisho. Anza safari pia wewe uende. Toka na mapema. Toka na mapema pia wewe. Enda. Enda shakuwa na. Toka. Shikana mkono na mwenzako mwende. Watu wawili. Endeni. Baharini. Pa. 1 2 3 4 5 6 7. In Jesus' name. Wekwa huru. Wekwa huru. Wekwa huru. Roho Bwana akufungue. Funguliwa. Funguliwa permanent. Funguliwa. Funguliwa na moto wa mbinguni. Funguliwa na moto wa mbinguni. Permanent. Funguliwa. Funguliwa. Funguliwa kila kifungo. Funguliwa. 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 Kuzimu kushike moto. Kila madhabahu zilizokuonea zishike moto. Funguliwa. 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 Kila haki yako iliyoibwa iregeshwe. Funguliwa in the name of Jesus. Regeshewa haki yako. Regeshewa. Regeshewa. Regeshewa haki yako. 1 2 3 4 5 6 in the name of Jesus. Oh. Mliobaki nendeni. Roho wa Bwana kufungue. Kila wageni waende, walio ndani ya mwili huo. Toka pia wewe. Enda. Shikana mkono na mwenzako mwende. Ni ndo mmebaki. Enda. 1 2 3 4 5 6 7. In the name of Jesus, I set you free.
Roho, damu, mwili na nyama. Pokea uhuru na kufunguliwa kwako. In the name of Jesus, Father, I pray. Inuka, umefunguliwa. Pia wewe anza kwenda. Toka na uende. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako na uende. Ukiachiliwa mikono uanze kwenda.
Niende wapi na niko kwa bibi yangu?
Lete microphone. Uko kwa nani?
Niende wapi na niko kwa bibi yangu?
Uko kwa bibi yako? Wewe nani?
Mimi
Ni?
ni mke wangu, ni mume wake.
Wewe ni mume wake. Unafanya nini?
Tulizaa sote baharini, alinitupia Tulizaa sote baharini, mbona
Mna? Mlizaa wote baharini. Wewe ni mume wake wa baharini. Ndio mmemfunga kizazi asizae. Huyu ndio mwenye amesema azae. Maana amezaa na huyo baharini. Mmezaa watoto wangapi?
tuko na watoto wawili.
Eh? Wawili. Una miaka mingapi na yeye?
Tuko na miaka 7.
7. Hiyo ni number of rest kwa maandiko ya Mungu. Ulimvisha pete ukawa na harusi na yeye.
Kwani si kawaida ya ndoa?
Eh?
Kwani kawaida ya ndoa ni harusi na kuvalisha?
Kawaida ya ndoa ni harusi. Tena unaongea na ujeuri. Na yes. Anaongea na ujeuri. Kwani kawaida ya ndoa nini? Ni harusi. Roho haiwezi kuwa na ndoa na mtu mwenye mwili huu. Anza kumwachilia, vua hizo pete zako kabla nizishikishe moto.
Nizivue mvalishe nani?
Eh?
Nimvalishe nani? Ni mke wangu huyu.
Unajua na bwanake huyu.
Bwanake si kwani wataishi na mimi niko naye.
Oh, tena unajua kuna bwanake lakini unataka kumharibia ndoa ili muoe wewe.
Bwana gani? Muulize kama usiku analala na bwanake.
Unasikia? Usiku mzee hakuna kitu. Unasikia? Maana ni yeye ndo amezitoa. Zarudishwa leo. Toa hizo pete zako na shanga zako kwa mikono yako. Hiyo ndoa yako leo nimeivunja hiyo.
Ni wangu.
Ni wako. Ameolewa na Yesu leo.
Hakuna cha Yesu Mungu.
Watu wako wapi hapa?
Kwa mijitu mingi tu, mijitu mingi siojielewa tu.
Uone mahali kwenye upo. Ndio naona hapa. Ama hiyo kijitu ni wapi? Eh?
Kwanza namchukia yule mama mwenye anaishi naye.
Unamchukia mama mwenye anaishi naye.
Sana.
Oh. Ni nani mwenye anaishi na huyu?
Yule mama libonge yule.
Anakuchukia kwa sababu hiyo roho iko ndani yake. Si yeye.
Yule mama libonge.
Kwa hiyo unamchukia.
Nilimwambia kwamba
Kwani wewe ndio ulimpatia ubonge?
nilikuwa nafikiri sikumsikia akimwambia kwamba aende nina pesa huko kuna pesa, mwenye hana bwana.
Unasikia? Kumbe kama unashauri mtu akiwa na pepo ndani yake, unaongea na yule pepo. Sio anamwambia pepo anaweza akavaa bosi ukaenda ukamwomba kazi akwambia hakuna kazi. Ndio hiyo. Maliza yote maana vita viko juu yako leo. Maliza nini nyingine?
Yeye mwenyewe hana bwana, namwambia msichana hajui kwamba ni bibi yangu, anamshauri kwenda kanisani kufanya nini.
Oh.
Nimuone tena akienda kwa hiyo kanisa mara kwanza na mwisho.
Oh. Oh. Maliza.
Mimi nataka arudi kwangu.
Ana miaka mingapi kwa ndoa huyu?
Saa 7 usiku nilale naye mwenyewe.
Kuna miaka mingapi kwa ndoa huyu ukiwa umezuia mtoto asipate?
Ati nini?
Miaka mingapi?
Niko na miaka 7 naye.
Hapati watoto.
Wale watoto watafugwa na nani?
Utawalea mwenyewe.
Na wale mwenyewe na nilioa.
Roho tangu lini kaoa mtu mwenye mwili?
Ati nini?
Roho ilioa mtu mwenye mwili lini?
Hicho kibwanake kinajifanya fanya hapo, atamwacha na amrudie mwenyewe.
Wewe ni wapi wewe? Baharini.
Ati saa 7 mguse vile atakavyotia kofi mpaka atashangaa.
Atapigwa kofi.
Mwenyewe huwa niko hapa pale.
Mnaona? Wewe unapigwa kofi na bwanako unafikiri ni bibi, kumbe ni pepo amemwagiza akamwambia mpige kofi. Anakutwanga kofi.
Akilala huwa niko naye ajifanya anamgusa guse nani? Ananigusa mimi mwanaume mwenzio, makelea ngumi mimi.
Mnasikia? Ndoa hizo. Anasema akilala akimgusa hivi kidogo akamwambia geuka hivi, anampiga kofi.
Kila mara anamkosanisha, hata sasa hivi na wako na wiki 2 waongeleshani ndani ya nyumba.
Anakusanisha. Unasikia? Tazama ulimwengu katika roho.
Toka sasa.
Nikienda wapi?
Na kutupa kuzimu.
Wewe katoto
Na watoto wake na warudisha sahihi.
Wewe katoto kadogo wewe.
Mimi ni mtoto mdogo. Unamsikia tena? Hebu rejelea tena.
Mimi siongei na watoto wadogo.
Nasema?
Watoto wadogo siongei nao, toka hapa.
Nasikia anaongea jeuri. Unaongea na watoto wakubwa. Nini, nani amekukamata kama huongei na watoto wadogo?
Katafute marika zako, toka hapa.
Nani amekukamata? Uko wapi hapa? Sasa umenikasirisha. Ngoja utaona ule udogo wangu.
Nakwambia unitokee.
Oh.
Waiona ngumi ama?
Unajua naongea na nani? Zuia hizo nguvu. Hizo pete nazishikisha moto kwa mikono, hata mwache afunge tu.
Niache.
Mwache, mwache.
Ni mke wangu. Achana na mke wangu wewe.
Usifungue vidole. Usifungue vidole. Vinashika moto hizo vidole, hizo pete inatoka yenyewe.
Hata ukafanya nini hawezi pata watoto. Ujisumbue tu.
Na uvunja hiyo ndoa yako.
Hakuna kitu cha kuvunja.
Roho wa Mungu.
Wafikiri mapasta wangapi wamejaribu kuvunja ndoa?
Ngoja utaona sahihi.
Uone ufanye.
Utaona Yesu, utaona pastor hapa.
Si hata sasa bado wanatumia dawa za hospitali, basi asaidike na watu.
Uleka nini kwa tumbo yako?
Kizazi si cha kwangu. Hawezi zaa na mwanamke.
Njoo mwekee mkono kwa tumbo. Ni hapo kwa tumbo hapo.
Hawezi zaa. Yake ni usinisumbue.
Mwisho wa maneno yako. Naregesha kizazi chako. Umwili wote na ufunika na moto wa Roho Mtakatifu. Moto. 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 Madhabahu ishike moto. Hiyo tumbo ifunguliwe. Watoto wa kuzaa katika roho. Mregesho kwa ulimwengu huu. In the name of Jesus. Damu ya Yesu ikufungue. Funguliwa kizazi. Na ndoa ya kimapepo ivunjwe kwa damu ya Yesu. Na zishikisha moto hizi pete zote. Moto. Na hii mliyomvisha nayo moto yote. Kweli. Na hii tumbo ninaifungua in the mighty name of Jesus. Enda. Inua mikono hii. Pigwa vita.
Hata nikaenda bado niko naye.
Unaona, utaona hapa.
Siwezi mwacha.
Na kupiga milele.
Siwezi.
Na kupiga milele.
Narudi nitakuwa ujue.
Hauwezi rudi. Huu moto utawahi ona, utawahi kukosa kuona hapa. Inua mikono nende.
Niende niendako, lakini narudi.
Enda na kufukuza milele hapa, utarudi utaona hata wewe.
Nirudi hapa nisinione.
Utaona kuzimu ndo kumefunguliwa. Nimekufungulia mlango wa kuzimu, enda. Inua hiyo mikono uende.
Lakini ujue
1. Sitaki maneno yako tu. Inua mikono nende. 3.
unaniamuru kama nani?
Yule unamuona nani yule? Nani unamuona?
Unaniamuru kama nani?
Umuone yule mwenye anakuamrisha. Inua mikono nende. Inua. Anza. Anza. Anza kuinua mikono. Navunja hizo gharama zako zote ambazo ulizifanya.
Piga kelele utoke hapa.
Ngoja utaona. Unajua kwa wapi hapa? Ngoja utaona tu. Najifanya na misingi na nguvu zako.
Ukimaliza kelele zako niondokee nilale.
Uzuri unaona, unasikia kelele. Hutasikia kelele, ni moto ndio unakuangukia wewe.
Moto nini?
Ngoja utaona.
Moto sasa kuna fire extinguisher.
Oh, unasikia vile anaongea? Unaona fire extinguisher hapa? Unaiona? Unaiona? Inua mikono nenda sasa. Inua. Toka.
Niende wapi?
Na kutuma kuzimu. Toka na uende.
Unanituma nikachukue nini?
Kaa makao yako kuzimu.
Makao yangu
Ulilaaniwa mbinguni ukatupwa kuzimu. Unafanya nini kwa maisha ya wanadamu?
niko kwa
Ulilaniwa na mbingu, ulifukuzwa mbinguni ukatupwa jehanamu. Unafanya nini hapa ndani?
Unatarajia ili haga lote huyu ni mwachie kama
Haga gani? Wasikia maneno?
hilo titi lote mwachie bwanake kama nani?
Sikia. Unajifanya una uchungu kuliko yule mwenye alienda akalipa mahari akaoa huyu.
Huyu
Kama ni haki baki kuwa haki.
ni minyoo mahari gani?
Nyamaza na uenende sahihi.
Niende wapi?
Tii karama na uenende sahihi. Tii na uenende.
Hataishi na huyo mwanamume.
Wataishi.
Wataishi wapi?
Tii karama na uenende mkono uenende.
Angekuwa ukishi.
1.
Sinakuja kimchukua
Inua mkono uende. Anza. Anza. Anza kwenda.
mtoto mdogo anashika.
Oh, unaongea jeuri. Unaongea jeuri. Ngoja utaona sasa hivi. Mwenzako ameongea jeuri kama hivyo hivyo. Mwenzake ameongea jeuri kama hivyo hivyo. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Damu ya Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu ya ajabu. Ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu. Msalabani mwa Yesu. O damu ya Yesu safisha kabisa.
Kelele.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha kabisa.
Nyamaza. Nasema unyamaze hizo kelele zako.
Damu ya Yesu, damu safisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu safisha kabisa. Hiyo damu ya Yesu, damu safisha kabisa. Damu ya Yesu
Usafisha kabisa.
Baba, katika jina la Yesu, mfalme uliye hai, Mungu mwenye nguvu na uwezo wa kipekee, Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda, uliona punda amefungwa pale, ukaagiza akafunguliwe, uliagiza akafunguliwe. Huyu ni punda anastahili kufunguliwa, anastahili kufunguliwa. Yesu uliye juu ya madhabahu hii, huyu ni punda anastahili kufunguliwa. Malaika wa Bwana kufungue. Ivunjike ya ndoa yako ya kimapepo, ivunjwe na mbingu, ivunjwe na mbingu, ivunjwe na mbingu, ivunjwe na mbingu. Kila mtu ulimuumba na ubavu wake kwa neno lako unavyosema, ila si ubavu wa kimapepo. In the name of Jesus, funguliwa. Inua mikono yako na unende. Inua hiyo mikono na unende. Mwachilie mikono inende. Fanya vile unafanya. Operation imefanyika. Natangaza msako kwenye hiyo ndoa yako ya kimapepo, au watoto utawalea mwenyewe.
Hilo limama nalichukia.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Inua mikono yako na mwachilie zaidi. Na ivunja hiyo ndoa yako ya kimapepo, kizazi chake na kirudisha, na ndoa yake na malazi yake ninayarudisha, kama neno la Mungu linavyosema ya kwamba na malazi yawe safi. Funguliwa the mighty name of Jesus.
Inua mikono yako na uende sahihi. Inua. One. The blood of Jesus. Two. The blood of Jesus. Three. The blood of Jesus.
Kelele.
Kelele hizi pete nazitoa tuone kama utamuoa huyu.
Wachana na pete za mke wangu, we nilimvalisha mwenyewe.
Waleta gharama gani wewe? Gharama gani ulilipa?
Uona ni pesa ngapi nilinunulia pete?
Weka microphone hapo. Kuna pepo zingine hazitoki maana zimewekewa gharama. Uliwekewa gharama gani? Ni gani?
Ukiangalia hizi pete zinatoka huko Kenya. Ukiangalia hizi pete zinatoka huko Kenya.
Ulitumia fedha ngapi?
Uona hizi pete kule zunguko kaziona. Ule mama kaa ukijua ule mama sina haja naye na ninamuinda.
Wajua damu ya Yesu wewe?
Kwa nini amwambie aende kanisani?
Unamuita. Wajua leo nimekuita wewe hapa.
Kwa nini amwambie?
Wajua leo nimekuita wewe hapa.
Ule mama yule
Leo ninakupiga na ule mama utayempata hapa. Na huyu unamwachilia leo. Huu moto ufungue hizi pete zote.
akitaka kuja kanisani wala msiamzuie.
Yes. Muondolee microphone hizi pete nazichikisha moto zing'oke zote. Yes. Zishike moto hizo pete zako zote.
Na watoto wangu.
Hiyo damu ya Yesu itoshei.
Nakuuliza na watoto wangu.
Yesu ndiye mwamuzi wa kweli. Hizi pete nazishikisha moto.
Nakuuliza watoto wangu.
Sina maneno na wewe.
Nakuuliza watoto wangu alelewe na eh?
Hebu fungua macho uone. Fungua macho yako.
Abduraham alelewe na nani?
Unasikia majina yamepewa watoto. Mwingine anaitwa nani?
Ni Abduraham.
Abraham. Una uchungu na watoto wako walelewa na nani na wewe umefunga kizazi?
Abduraham na Abdiria.
Tii. Sikiza. Na kuamrisha kwa mara ya mwisho utii karama na uende kuzimu.
Hata nikaenda bado niko naye.
Anza safari ya kwenda. Ni nini kinakufanya ukienda utarudi? Ni nini?
Ni mpenzi wangu.
Ni hiyo tu peke yake. Hakuna nyingine.
Ana mahaba matamu.
Ni nini kitakufanya urudi? Ni hiyo peke yake.
Mahaba matamu.
Hiyo tu. Nimefikiria ni gharama yote, kumbe hakuna gharama. Toka.
Na watoto.
Toka, ni amri tu.
Na watoto.
Hakuna nyingine imebaki. Toka.
Hata nikaenda. Huyo mwanamume na mtoto mmoja na hata hawataendelea.
Toka. Sikia. Toka, inua mikono wako nende. Toka.
Ngoja nikwambie kitu mara moja.
Sitaki kusikia chochote. Toka.
Ngoja nikupe uhondo mara moja.
Nakupatia amri. Toka. Toka. Inua mikono nende. Inua yote miwili. Toka.
Acha kunichoma niende.
Toka. Fungua vidole vyako wake uende. Toka.
Niache niende.
Toka.
Utanisikiza ama
Sikusikizi, nisikize. Toka.
nisikize ndo niende?
Toka. Na kuamrisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Tuelewane mimi.
Toka. Toka.
Nakwambia tuelewane ndo niende.
Toka.
Tuelewane.
Sina maelewano na wewe. Usinipotezee muda wangu. La kabla ya kukuua, nikukuwekelea upanga kwa koo. Nikuue.
Na nakuamrisha ndo niende.
Toka. Toka. In the name of Jesus. Pigia Yesu makofi naenda hii. 1 2 3 4 5 6 7